Karibu katika awamu ya pili ili tukujuze taarifa zinazoendelea kupikwa kwenye chumba chetu cha habari. Waziri wa Usalama wa Ndani Dr. Fred Matiang'i amekagua shughuli za kutoa leseni za umiliki binafsi wa bunduki na bodi ya leseni ya silaha katika kiwanja cha polisi eneo la South C mjini Nairobi. Silaha 3,500 zimepatikana zikiwa hazina leseni, huku Matiang'i akisisitiza kuwa tarehe za kusajili silaha itakapotimia, sheria itachukua mkondo wake kwa wote walio na silaha kinyume na sheria. Kwa habari kwa kina, huyu hapa mwanahabari wetu Kate Silale.
Mwezi mmoja baada ya kadi mpya itakayotumiwa na wanaomiliki silaha nchini kuzinduliwa, waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i amekagua bodi ya kuipa leseni silaha nchini katika kiwanja cha polisi eneo la South C. Wakati wa ukaguzi huo, waziri aliweza kuthibitisha angalau silaha 3,500 ambazo hazina leseni zilikuwa zimenaswa.
Surrendered them. It's
Matiang'i amesema miongoni mwa silaha hizo zilizonaswa ni pamoja na silaha maalum ambayo hutumika na maafisa wa KDF pekee nchini.
We will not extend the deadline for this region even by 1 hour, so that when it comes to 18th, the Inspector General of Police is, sorry, when it comes to 7th, the Inspector General of Police will work on an operation.
Hata hivyo, Matiang'i amesema si makosa kumiliki silaha nchini, ila yeyote anayemiliki silaha anapaswa kufuata sheria ya kumiliki silaha. Waziri huyo wa usalama wa ndani amesisitiza kufikia mwezi wa Aprili zoezi hii itakuwa imekamilika kote nchini. Kwa sasa bodi hii inatarajiwa kufuatilia uendeshaji wa silaha nchini kama alivyodokeza waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i. Kate Silale, KUTV, Nairobi.